A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo siku ya Jumatatu inshallah tutasoma Surat Al-Ikhlas, qul huwallahu, alafu tutaelezea maana kwa ufupi kidogo inshallah. Juzi tulimaliza Tabbat, kwa hivyo leo Al-Ikhlas tutasoma kama desturi yetu mara tatu, alafu baada ya mara tatu tutaunganisha aya mwanzo na ya pili, ili tutatizama kwanza kosa la watu wanavyosoma mbio mbio, kwamba someni Ikhlas fil ashar, watu wakwenda kwa spidi ya rocket. Wewe hujawahi kumaliza nne, watu washamaliza zote 11. Sijui nasoma sura hii, sura tukufu sana, maana kule suwar, sura zote ni maneno ya Allah yana utukufu wake, na kwa hivyo kila neno litamkwe kwa hofu, kujua kwamba hadha kalamullah, au sivyo? Tusome kwanza mara tatu kama desturi yetu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tunaposimama kila aya ina maana lazima pawepo na yani kidogo kuonesha kwamba umesimama, kama unavyosema qul huwallahu ahad Allahu samad, tofauti na kusema qul huwallahu ahad Allahu samad. Umesimama hivi? Qul huwallahu ahad Allahu samad, umesimama? Hujasimama. Qul huwallahu ahad Allahu samad, umesimama hujasimama? Tayib. Sasa mara nyingi sisi tunasoma huu msomo wa kusimama na hatusimami. Qul huwallahu ahad Allahu samad, makosa makosa. Imekwamba wewe umewasilisha tausila aya ya mwanzo na ya pili pamoja umechanganya, na unapochanganya unaruhusiwa kuchanganya, lakini uisome ipasavyo. Qul huwa Allahu ahadun, unapokuja fathatain dhammatain kasratain, halafu ikafuatia alif baadaye, lazima ile ahadun nun sakina, sio ahadun, nun inakuwa kwa kasra. Unasema qul huwa Allahu ahadun illahu, kama unataka kuchanganya qul huwa Allahu ahadun illahu samad, hapo unakuwa umesoma sahihi. Ahadun, alafu inaanza alif lam a Allahu, sio? Ukitaka kuchanganya unasoma vipi? Qul huwa Allahu ahadun illahu samad, au sio? Qul huwa Allahu ahadun illahu samad, sawa eh? Alafu pia walam yakun, nun sakina, yakun ikija lam au ra, ile n ghunna haitamki bila ghunna, idgham kamil, ile nun isikie. Walam yakun la kulla, inakuwa walam yakun lahu, walam yakun lahu kufuwan ahad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Alafu wengine anasoma kufuwan ahad, fe ina sakina au fe ina dhamma? Ina dhamma, sio? Unaisoma kaf dhamma ku, fe dhamma fu, kufu, isikike dhamma ya fa ya fe, kufuwan, walam yakul lahu kufuwan ahad. Makosa inakuwa nini? Walam yakul lahu kufuwan ahad, kufuwan tofauti kabisa na kufuwan, feje na dhamma yake, sawa, katika kumatamshi. Tena hebu tusome tena ya kuchanganya, wa mwanzo ya pili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun illahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kufuwan ahad inshallah. Surat Al-Ikhlas. Na Surat Al-Ikhlas ni sura tukufu sana. Tunasema a'zam sura ya Qur'an Surat Al-Fatiha, hivi alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na umuhimu wa sura hii ni wasfa wa Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii, Qul Allah, Surat Al-Ikhlas. Na Surat Al-Ikhlas, ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu mtizame katika aya hizi. Wasfa wa Mwenyezi Mungu unapatikana hapa. Ikhlas, unatakhalas, unajiepusha na nini?
Katika kumwabudu Mungu asiyekuwa Allah, kwa kumtakasa Allah, kwa kumjua yeye ndiyo mwenye kufanya kila kitu. Sura hii ikaitwa Ikhlas. Sura kama hizi huwa tukufu, na sura kama hizi huwa na majina mengi, na dalili ya kuwa na majina mengi ni dalili ya utukufu wa sura. Ta'dadu al-asma yadullu ala al-'azama, inaonyesha kwamba ni sura adhima, sura adhima. Naam, na sura hii tutataja majina chungu zima. Sheikh Sha'rawi katika tafsiri yake ametaja majina kadha. Sheikh Muhammad Ali Shanqiti kataja kiasi mane matano, lakini Sha'rawi alitaja chungu zima, kasema hii sura al-Ikhlas, sura al-Asas, sura al-Iman, sura al-Baraa, sura al-Tajrid, sura al-Tafrid. Sha'rawi hajataja sura al-Samad, wengine wametaja Samad, akasema sura al-Tauhid, sura al-Mubarri'a, sura al-Ma'rifa, sura al-Mu'awwidha, sura al-Muqashqisha, sura al-Jamal, sura al-Najah, sura an-Nisba na sura Nur al-Quran. Yote majina yamenukuliwa kwa wafasiri mbalimbali kwamba haya ni majina chungu zima kwa hii sura Ikhlas, sura Qul huwallahu ahad na sura As-Samad. Kwa hivyo Al-Ikhlas, sura hii imekuja baada ya sura Al-Masad, tabbat yada abi lahabin wa tab, sawa. Na taban daima kama utatizama ukapekua, kwa nini sura hii imeishi hapa ikafuatia sura hii imeanza hivi? Sababu na sura hizi zina siri za tanasub, kwamba hizi sura zinanasibiana. Al-Ikhlas baada al-Samad, inna Allah huwa al-ahad, Allah huwa al-ahad, huwa alladhi yeye ndiye alosema sayasla naran dhata lahab wa imraatuhu hammalat al-hatab, fi jidiha, katika shingo yake hablu min masad. Na madhal Allah kasema, na hakuna mwingine ghairu huwa al-ahad, na kauli yake haiendi nyuma wala hairudi wala haibadilishi, li'annahu ahad, huwa Allah alladhi qala huwa sayasla naran dhata lahab. Kwa hivyo aliyesema ni Allah, aliyesema ni Allah. Kwa hivyo inna Allah huwa al-ahad, huwa alladhi qalahu dhalika wa huwa la sharika lahu. Angelikuwa na mshirika wake akasema la, basi muone huruma, basi hamu yake mtume huyu, basi usimtie motoni. Hakuna mwenye kutoa amri yeye, wala hakuna na hakuna yoyote anaweza kurejesha kauli ya Allah akafanya vingine atakavyo. Yeye ndio mwenye kuhukumu kwa kila jambo analoamua Mwenyezi Mungu. Naam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii inaonyesha sifa zake zote hapa, na kila jina katika haya majina tuliyotaja inaleta maana yake taban. Unaposema sura Baraa unajiepusha kwamba ana bari min ubudiyat ghairi llah, kuabudu ghairi ya Allah, masanamu au miungu yote ile mingine, unajitenga kabisa, uko mbali. Na hii sura Tauhid kuonesha kumwahid Allah, huwa alwahid alahad. Na tumesema maana alahad, alwahid alladhi la yatajazza, mmoja asiyegawika. Huwa alwahid, huwa alahad. Alwahid la ithnani wala thalatha. Wanaabudu miungu mingi, wanaabudu miungu mitatu, wanaabudu malaika, kuna miungu, wanaabudu mwezi na jua na vitu vingine kwa miungu, wanaabudu masanamu. La, Mwenyezi Mungu hagawiki, akawa miungu mitatu au akawa Mungu ana mtoto, lam yalid, hajazaa, wala yulad, wala hajazaliwa. Kwa hivyo kama walivyosema, waqala Uzair, waqalat alyahudi Uzair ibn Allah, Wayahudi wasema Uzair mtoto wa Mungu. Hapa anasema ahad lam yalid wala yulad, sio waliosema waqalat almasih ibn Allah, la, huwa alahad, mmoja asiyegawika. Kwa sababu mmoja mwenye kugawika, tunakuja wanaoamini thaluth, Trinity, miungu mitatu, Mungu Baba, Mungu Mtoto, Mungu ni Roho Takatifu. Al-ab wal-ibn wa al-ruh al-Qudus, sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu huwa al-ahad. Unaposema wahid, Sio wawili, sio watatu, sio wanne. Unaosema al-ahad sio nusu wala sio thuluth wala sio robo, au sio? Kwa hivyo kila moja ina maana yake. Tauhidullah, na sisi tunajua kwamba la ilaha illa Allah, kauli la ilaha illa Allah ndio dini yote Uislamu, au sio? Kwanza inaleta nafi, unakataa kwamba la ilaha, sio? Halafu unathibitisha ithbati nini? Illa Allah. Kwa hivyo kauli la ilaha illa Allah ni stage mbili, stage ya kukataa miungu yote pembeni kabisa, hakuna miungu, na kuthibitisha kwamba bali Mungu ni Allah, la ilaha illa istithna lilwahid alahad wa huwa Allah. Kwa hivyo na hii la ilaha illa Allah, huo ndio sura yenyewe Ikhlas, la ilaha illa Allah. Ukitazama kul huwa Allahu ahad, ithbat illa Allah, Allahu samad, ithbat huwa Allah, lam yalid nafi la ilaha, hakuna mtoto kwa ajili yake, walam yulad, unaikataa nafi, au sio? Walam yakul lahu kufuwan ahad, nafi. Kwa hivyo kipande cha mwanzo la ilaha inakwenda sambamba na nini? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ama ithbat, kuthibitisha wahdaniyatuhu, umoja wake, upekee wake, na yeye ni peke yake, hakuna msaidizi, hakuna mtoto, hakuna nani. Qul huwa Allahu ahad, ahadiyatullah, kwamba hagawiki, hawi wengi. As-samad, samadiyatullah, ni mkwasi, ana kila kitu, hahitaji kitu kwa mtu mwingine, chochote anaweza kufanya anavyotaka. Huwa al-hayy, huwa al-qayyum. Hizi sifa zote za Mwenyezi Mungu za kuonesha nini? Huwa al-ahad, al-wahid al-ahad. Na samadia kwamba anamiliki kila kitu, hataki msaada na chochote, aumbe kitu mwenyewe kaumba kwa uwezo wake mkubwa, halafu hataki kitu kutokana na alichokiumba, haiji. Na ndio kwa maana akasema kama mbingu na ardhi vitu hivi ni muumbaji mmoja, fatiri samawati wal ard, au sio? Khalaqa samawati wal ard, au sivyo? Leo ikiwa kuna Mungu mwingine anakuacha ufikiri wa binadamu, lau kana fihima aliha illa Allah, lau ingelikuwa katika mbingu na ardhi kuna Mungu mwingine ghairi ya Allah, anakuacha wewe mwenyewe ujibu, utajibu nini? La fasadata, kakujibia. Alafu Mwenyezi Mungu itafasidika, vitagongana, vitalipuka, vitakwenda spidi ovyo, maanake hakuna mwenye uwezo wa kuweza kuvikontroli vitu hivi katika mbingu na ardhi, akaweza kuviendesha kwa hikma kubwa, kwa ilmu kubwa, kwa uwezo mkubwa, nguvu kubwa za kuweka kila mmoja katika spidi yake na pahala pake na njia yake na mwendo wake. Allahu akbar! Wa kullun, yote kavitia pahala pamoja, fi falak yasbahun. Hebu niambie, ghairi ya Allah anaweza kufanya hivyo? Man ilahun ghairu Allah, la ilaha illa Allah. Man ilahun ghairu Allah, la ilaha illa Allah. Naam. Taban miungu mingi wameabudiwa, na Mungu wa mwanzo wa mbele kabisa ni hawa nafsi, matamanio ya nafsi. Nafsi kitaka hivi, basi wengine wote sitaki, mimi sitaki, sipendi, mimi nataka hivi. Nafsi inaendekeza, au sio? Kwa hivyo wale alladhina yattakhidhuna hawahu hawa alladhi yattakhidhu ilahahu hawa, anaichukua na Mungu wake kwamba ndo nini, ndo yale anayotaka yeye moyo wake, matamanio yake. Huyu ndo aliyepotea kabisa, kwa sababu chochote kilichokuwa cha haki anakataa, anaendekeza nafsi yake, kwa sababu nafsi la amaratu bisu, yenye kuamirisha uovu wote nafsi. Kwa hivyo araaita man ittakhadha ilahahu hawa, unamwonaje mtu kama huyu anakuwa hali gani? Subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuonesha kwamba yeyote, ikiwa hana hawa nafsi, ikiwa masanamu, ikiwa chochote kile, hakiwezi kufanya vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala, huyu Mungu muumbaji, anavyoweza kufanya. Hakuna chochote kinachoweza kufanya, hakuna yote mwenye kumiliki uwezo wa kufanya jambo lote hili. Naam. Sura hii, mwenye kuipenda sura hii basi humtia peponi. Sura hii kama nilivyosema katika hadithi kwamba rajulun min al-ansar alikuwa kawekwa ni kiongozi wa kundi jeshi limepelekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa anasalisha.
Lakini mtu huyu kila anaposalisha huwa anasoma qul Allah, kila akisalisha anasoma qul Allah, na anapokosea akasoma kingine, huja akasoma na qul Allah juu. Ndio tukapata sunna hii kwamba unaweza kusoma sura halafu kamalizia qul Allah, sivyo? Ikawa hawa jamaa wamwambia, kwa nini hujui sura nyingine ila hiyo? Naambia najua, lakini naipenda, napenda kusikia wasfa wa Mwenyezi Mungu, sifa zake. Huyu Mwenyezi Mungu akavi, basi napenda kusoma kila mara. Nataka mtu mwingine asalishe, mimi sisali ila ninapotaka mimi. Ataanza kusema la, hatutaki. Na wewe kiongozi aliyewekwa na Mtume sasa, wao nani wa kumshusha cheo chake katika jeshi hilo? Yeye ndio kiongozi, atamshusha akawacha, basi sisi tutaingia. Subutu, kuna mtu anaweza kumtangulia Mtume? Haya alisema Abubakar Siddiq wakati ameshatengeneza jeshi, akamchagua kijana wa miaka mingapi? Miaka 17 sio 18, to amiri jeshi wa kwenda kupigana. Jeshi likawa liko nje ya Madina, amekaa kabla hajaondoka akaumwa Mtume sasa, kaumwa eh? Alipoumwa naye mtoto wenyewe kijana, nani anamjua, ya miaka 17 kachaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeshi likasita mpaka atazama vipi, mpaka apone, kaona la, kumbe ndio ilikuwa ndo safari yako kuondoka. Alipofariki dunia baadaye, baada ya utulivu ule ukesha ile huzuni, Abubakar Siddiq ashika ukhalifa, akasema yadha jeshi lende. Kijana gani jamani, nani anajua jina lake? Usama bin Zaid bin Haritha. Eh? Naam. Akasema watu basi abadilishwe kiongozi. Umar Khattab wa mwanzo na wengine na wengine, mtoto mdogo miaka 18 sio nini, hana experience ya vita. Kuna kina Khalid, kuna kina nani, akina masahaba wakubwa wakubwa. Abubakar Siddiq mwenye kauli, Abubakar sema wallahi sio mimi wa kubadilisha yule aliyemweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa mimi najua zaidi huko Mtume. Abadan, sio mimi wa kubadilisha, huyo huyo maana kawekwa na Mtume sasa atakwenda yeye. Ah, basi hivi basi hivi. Mtume sasa akasema imani ya Abubakar ikipimwa na imani ya watu wote, basi imani ya Abubakar zito kuliko. Kwa hivyo kauli yake iliwashinda wote waliotaka kumuondoa Usama, na likenda jeshi akawa alifaulu katika kazi aliyopewa. Almuhimu atuelezee jeshi yenyewe limekwendaje. Almuhimu ni kwamba Mtume sasa akisema jambo, akikariri jambo, lazima lifuate. Na kwa hivyo tulikuwa tunazungumza nini? Kwamba huyu amechaguliwa na desturi, anapokwenda pahala akiwekwa, wasende pahala watatu ila mchague nani ya kiongozi. Wakiwa watu watatu katika mission yoyote, basi lazima aweke kiongozi. Akachaguliwa akasema, sisi tustahimiliwe, lakini tukifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaenda kumshtaki kwa Mtume. Basi walipofika jamaa wake anakushtaki kako ila Rasul sallallahu alaihi wasallam, akaitwa njoo, ma hamalaka alla taqra ila hadhihi sura, kitu gani kilichokufanya usisome chochote ila sura ya Qul Allahu ahad? Hujui sura nyingine? La, najua. Muhifadhi? Ndio mhifadhi. Sababu kitu gani kimekufanya usome hii? Akasema hadhihi sura fiha sifatu rabbi, fiha sifatu rabbi, sifa ya Mola wangu. Wa inni uhibbu an aqraa sifata rabbi. Allahu akbar, mimi napenda nisome sifa za Mola wangu. Fatahallal wajha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pale uliingia na furaha Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake, akasema nini? Akamwambia ahabbaka iyaha hubuka iyaha adkhalaka aljanna, hubuka iyaha, kupenda kwako kwa sura hii kumekutia peponi, au bimaana kwamba Mwenyezi Mungu atakutia peponi kwa mapenzi yako. Kwa hivyo tunajifunza umuhimu wa sura hii kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hubuka iyaha adkhalaka janna. Ya Rab, jalie sisi tutaisoma sana, ili alau kupenda sura hii iwe ndo sababu ya sisi kuingia peponi. Inshallah hadith sahihi na huu ndo umuhimu wa sura, ukiwacha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema someni lianna ikhlas thuluth alquran, ukisoma mara tatu kama kwamba umesoma Quran nzima. Kwa hivyo hubuka iyaha adkhalaka aljanna, naam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonesha kwa kauli hii aliyosema na kwa vitendo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila salati subhi akisali, Ile sala ambayo aliyosema rak'atay alfajr khairu min ad-dunya wama fiha, baada adhan ya subuhi, as-salatu khairu min an-nawm, salatu khairu min an-nawm, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Akishaomba dua halafu kisha anasali rak'a mbili, kwa rak'a ya mwanzo qul ya ayyuhal kafirun na rak'a ya pili qul huwallahu ahad. Na sura mbili hizi zina alaka kubwa sana, na tumesema kabla kwamba surati al-Ikhlas kabla yake rak'a ya mwanzo akisoma qul ya ayyuhal kafirun, tabarru min kulli al-adyan, najikinga na mimi simo dini zote si zangu, lakum dinukum waliya din. Sababu hii dini yangu mimi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona mtu anasali akasoma kul ya kafirun, anasema huyu amejikinga na dini zote, yuko na dini ya Mwenyezi Mungu tu, dini yangu. Halafu aliposoma kul Allahu akasema na sasa amekarir kwamba mimi Mungu wangu ni huyu, la ilaha huwa Allah. Mwanzo si mumo, ndio kama la ilaha kule sema la sio mimi Allah bas illa Allah bas. Na kwa hivyo kul ya kafirun, mimi si mumo, mimi dini yangu alituumba Allah. Kwa hivyo kul Allahu ahad ikhlas, kumtaja na kukiri katika moyo wako na imani yako kwamba Mungu wangu aliyeniumba ndio anastahili kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sura Ikhlas. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali subhi alizi na sala hii khairu min dunya, bora kuliko dunia mafiha, na alikuwa akisoma baada al-maghrib qul ya ayyuhal kafirun na qul Allahu ahad, na alikuwa akisoma katika shafi wa witri sala yake akisoma qul ya ayyuhal kafirun katika rakaa ya pili na qul Allahu rakaa moja ya mwisho. Alikuwa akisoma katika tawafu akishamaliza akisimama katika makamu Ibrahim akisoma sura hii. Alikuwa akisoma katika salati istikhara, mtu anataka kuomba jambo kwa Mwenyezi Mungu anayasali rakaa mbili, halafu anaomba Mwenyezi Mungu, akiona jambo lile ni jepesi kwake analifanya, akiona gumu analiacha. Istikhara. Kwa hivyo hizi sura Ikhlas pamoja na Qul ya Kafirun, sura Kafirun ni sura ambazo zinamtakasa mja. Hata mmoja akasema, na tumetaja kabla pia kwamba kama mtu anapewa dawa vidonge vitatu, viwili viwili asubuhi, viwili na usiku viwili, ya vile viwili kwa ajili ya mchana wote vikuchukua nguvu zake, au sio? Na magharibi kila vidonge viwili vile kwa ajili ya usiku mzima mpaka asubuhi, sio? Kadhalika qul ya kafirun na qul Allahu, unatabarra na dini yote, unafanya ikhlas katika moyo wako, unakuitia imani ya sahihi, na ile dawa ile dozi ile inakuchukua tauhidi yako ile mpaka magharibi. Ikifika magharibi wataka usiku sasa, katika baada al-maghrib tu unapiga qul ya kafirun na qul Allah. Wallahi pendeni sana kusoma hizi sura katika sura tano zenye qul qul qul, hizi mbili, qul ya ayyuhal kafirun, qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq. Ngapi hizo? Qul a'udhu birabbin nas. Na moja mwingine nani anajua? Ya nne, ya tano, ya tano, Qul uhiya, barakallah, qul uhiya ilayya anna nafara min aljinni, sawa. Qul uhiya ilayya katika juzu ya 29 sura al-Jinn imeanza pia qul. Sura hizi tano bimaana kama alivyosema Sheikh Muhammad Ali Shanqiti, anasema kwamba huwezi kukuta qul isipokuwa kwamba nini, kuna sababu watu waliuliza, ili Mtume sallam anaambiwa qul, sema uambie kadha kadha. Wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu nas, wayasaluka anil shahr haram qitalun fi qul qitalun fi kadha, wayasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wayasalunaka wa idha salaka ibadi anni. Basi hilo basi swala hilo hakuna kul, niwachie mimi mwenyewe niwajibu, kwa sababu jambo lina alaka ya nini, ya rububia na uluhia pamoja na nini na ubudia ya mtu. Mimi na Mola wako sitaki upite kwa mtu yote ili unikupe ninachotaka kukupa. Nimekuumba nitakupa tayari. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib. Hajasema qul inni qarib, fa inni qarib, na kujibu wewe mwenye kuniomba. Ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li, tekeleza wajibu wako kwanza, waliyu'minu bi, na uniamini, halafu nitakupa unachokitaka. Sawa eh? Kwa hivyo hapa tukija katika sura Al-Ikhlas, Mtume sallam hajasoma sura hizi mbili, qul ya kafirun na qul wallahu, katika sala hizi zote isipokuwa muhimu mkubwa sana. Naam, anasema Mtume sallam, Alijiwa sababu nuzul zinataja sababu kadha, lakini moja katika hizo anasema kwamba Makureshi alimpeleka katika mjumbe wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme naye awache kutukana miungu yetu, aache hivi, aache hivi. Na huyu mtu alikuwa anaitwa Amir ibn Tufail. Huyu Amir ibn Tufail amwendea akamwambia, Muhammad, farakta jamaatna, umegawa gawa watu wetu, baba mtu kagombana na mtoto, mtoto mtu kagombana na mamake, ndugu wawili wasemezani, huyu kafuata dini yako, huyu hajafuata. Umetia kama kisu katika nini, umetupasua katika umoja wetu. Farakta jamaatna wasababta alihatana. Kuna sababta na sababta. Sababta kusababisha, sababta kuwatukana, na umetukana miungu yetu. Wasababta alihatana. In kunta tuhibbul mal, kama unataka mali tutakusanyia mali mpaka utajiri kuliko sote. Ukiwa unataka binti uoe, tutakuozesha mtoto yote, chaguo mtakaye, tutakuozesha. Ahsan banat Quraysh, tutakuchagulia tukuozeshe. Ikiwa una jini amekupanda uchawi au jambo lolote, nurqik, tutakuponesha, tutakufanyia dawa. Na wengine wakasema, aliuliza, wewe unasema una Mungu wako, sif lana rabbuk, tuambie basi huyo Mungu kakaa vipi huyo Mungu wako tupate kumjua, tuambie, tuchambulie nani huyo, kama nini Mungu wako, kwa dhahabu, kwa fedha, kwa chuma, babake nani, mtoto wake nani? Tuambie Muhammad. Hayote masuala yamekuja, hajaja kuli vivi, au sio? Tuambie Mola wako nani? Fanazala Jibril fi hadhihi sura, akashuka Jibril kwa sura hii, fiha sifatullah. Qul ya Muhammad muarrifan birabbik, sema ya Muhammad, wafahamishe Mola wako ni nani, kwa kusema qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Naam. Kwa hivyo tukitizama qul, sema huwa, yeye Allah, yeye tumesema ahad ni mmoja peke yake, au sio? Qul huwa Allahu ahad, Mungu ni wa pekee. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ni mkusudiwa kwa kila mtu anamkusudia yeye, kila mmoja Mwenyezi Mungu mwenye kukusudiwa peke yake katika haja zote na yote yanayotakikana ni yeye ndio mwenye kutoa. Hajamwachia mtu yote kumsaidia mwingine, awe ndo msaidizi wa Mwenyezi Mungu, hata Mwenyezi Mungu ameshindwa au amechoka au amepumzika au sasa hivi kasahau au leo hafanyi kazi au leo nini, la abadan. Kila alichokiumba na kitazama mwenyewe, wala hakuna yote anaweza kumsaidia kwa kazi yote, kwa sababu iko nje ya uwezo wa kiumbe chochote alichokiumba. Na ikafanya kwa hikma kubwa ili ajulikane kwamba huwa Allah, huwa Allah, man ilahun ghairullah, man ilahun ghairullah, huwa Allah, la ilaha illa hu. Naam. Kwa hivyo tukitizama kwamba sifa hizi samadiyatullah, kwamba yeye ndio kila kitu. Ya ayuha nas, ya ayuha nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, nyinyi si chochote wenye hajat. Na tumeeleza leo katika sura Fatir, tulikuwa tunasoma aya hii leo asubuhi, ilikuwa aya hii ya 15, ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Yeye ndio ghani anajitosheleza kila jambo na mwenye kuhimidiwa na kushukuriwa, kwa sababu kila kiumbe kinahitajia katika nini? Bounty ya Allah, katika wingi na kila kitu alichokuwa nacho Allah anahitajia. Matajiri yote ghani, tunasema tajiri mtu mwenye mali, hata ajali kuna mtu anakufa na njaa na nini, yeye chake muhimu kwake, anamwona mwenzio ana haja wala hampi, anastahili kushukuriwa mtu huyu? La. Lakini Mungu jua kwamba hahitaji kitu anachokitoa na anawapa kwa rehemu na kuwapa kile anachokihitajia mtu, wala hamwachi bila kumtekelezea anachokitaka. Kwa hivyo huwa alhamid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa hii samadia, huwa samad, yeye ndio mwenye kukusudiwa, yeye ndio mwenye kutoa kila kitu, wala hajaumba kiumbe, hajaumba kiumbe akakiwacha hakijaongoka. Khalaqa fasawa fahada, au sio? Yote kafanya Mwenyezi Mungu, sawa eh?
Huwa alladhi ahsana kulla shay'in khalqahu thumma hada, amekitengeneza uzuri kila kitu alichokiumba ikisha akakiongoza. Na hii ni muhimu sana, kuongoza akaijua njia mtu ya kupita katika maisha yake. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala kuzaliwa. Waqalu ittakhadha Allahu walada. Alafu ni laqad jitum idda. Naam, jambo baya sana. Takadu samawat yatafattarna, iko tayari kupasuka mbingu na ardhi kwa ajili ya kauli jinsi anavyoichukia Mwenyezi Mungu kauli, au sio? Ayman yundhira basa shadia min adun nini Sura Al-Kahf inasema nini? بشر المؤمنين الذين حسن ماكثين فيه وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Anapa indhari kaza ma lahu min duni aliha, abadan, hakuna ghairi Allah kwa Mungu wa kuweza kuabudiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ayati mbalimbali, hata alipoambiwa Nabii Isa, anta qulta linasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, wewe umwambia watu nifanyeni mimi Mungu, mimi na mamangu ghairi Allah. Abadan, qala subhanak, abadan, kwa subhania, kwa subhanak ya Rabb, uliotakasika wewe, sijasema wala ungelikuwa nimesema ungelijua. In kuntu qultu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, wewe unajua yalikuwa yote yalikuwa katika nafsi yangu na mimi sijui chochote katika nafsi yako. Subhanallah, lam yalid wa lam yulad. Ukijua kwamba Mwenyezi Mungu yuko peke yake, hana mtoto, hajazaliwa, hajazaa, hana mwanzo, hana mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kukusudiwa kwa kila kitu, na yeye kujitosheleza kwa kila jambo. Huwa al-ghani dhur rahma, huwa al-ghani al-hamid, huwa al-ghani al-halim. Allah kwa yeye, ukishajua kwamba ana sifa hizi, iliyobakia moja, laisa kamithlihi shay wa huwa samiu basir. Kwa hapa akasema nini? Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata mmoja kabisa, ni sifa zake peke yake. Hii ndio ikhlas. Kama mdomo utazoea kusoma, hata kama utasoma mara 50 mara 100, basi ujue unasoma mambo ya kukuongoza, mambo ya kukutilia baraka, mambo ya kukuchumia thawabu chungu zima, mambo ya kusogea kwa muda zaidi, ikhlas na imani, kuzidi imani yako. Mambo kama haya yanatokeza kutokana na kusoma sura kama hizi kwa wingi, kwa wingi. Tujihimize jamaa, mtu ajitahidi kabla jalala, wasoma mara tatu, asome kila mara anapokumbuka sura hii. Kila mara unajenga ikhlas na imani zaidi na kumpenda Mwenyezi Mungu na kujenga alaka iliyokuwa strong baina yako wewe na Mola wako kwa kusoma sura kama hii. Sura ndefu na watu wamesema mengi sana kuhusu sura hii, lakini sisi tunachukua ile kijuujuu tu kidogo, alau tupate faida, tujue namna gani huyo Mwenyezi Mungu ili tuweze kumwabudu na tumpe haki yake. Natosha kwa hapa na kwa hayo tunasema hadha, wallahu a'lam.